Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Nitoe tu shukrani kwa wale wote ambao wameamua kutusupport kwa kuhakikisha kwamba mmegusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia nakutana na notification. Bwana, kama ilivyo ada kawaida yetu kukusogezea habari mbalimbali za michezo zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tukutane tuweze kufahamishana kile ambacho tunacho kwenye dawati letu la michezo, na moja kwa moja tukianzia Msimbazi, tunaambiwa Simba ama ishu ya Okwi kurudi ndani ya Simba ipo namna hii. Bwana, ni kwamba imeelezwa kuwa uongozi wa Simba upo kwenye mazungumzo na nyota wao wa zamani Emmanuel Arnold Okwi ili arejee tena kukipiga kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara. Okwi kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Al Ittihad. Alijiunga nayo kwa dau la dola 257,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 592 akitokea Simba. Habari zinaeleza kuwa kinachokwamisha dili la nyota huyo kwenda sawa ni mkwanja ambao anahitaji kuwa mkubwa, jambo ambalo linawapasua kichwa mabosi wa Simba. Nukuu, anasema Okwi anatakiwa kurudi ndani ya Simba, ila ishu kubwa ni mshahara wake ambao anahitaji kulipwa zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, jambo ambalo bado linajadiliwa. Mahitaji yake ni kuona analipwa dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 23. Kutokana na hali hiyo, uongozi umeona uweke kando kwanza dili hilo, alieleza ama ilieleza taarifa hiyo. Meneja mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema kwa sasa kocha ametoa mapendekezo yake ya mchezaji wa kusajiliwa na kuachwa. Hatuwezi kuweka wazi siri za klabu, muda ukifika kila kitu kitajulikana. Okwi akiwa Simba ametoa ubingwa wa ligi kuu bara mara tatu ikiwa ni msimu 2011 12, 17 18 na 18 19. Hivyo kuipa mafanikio makubwa Simba Sports Club. Bwana, kila kitu kinawezekana wakati watani wao Jangwani kule wakisema wanataka wamrudishe Makambo, hawa nao wanamtaka Okwi. Okay, Yanga wachezaji wanafanya kazi waliopewa, tukirudi tutakuwa vizuri. Bwana, nikitazama kunako habari nyingine kwenye upande huu wa habari za michezo za kitaifa ni kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa wachezaji wao wote wamekuwa wakionyesha juhudi za kufanya mazoezi wakati huu wa mapumziko, jambo ambalo linapaswa liwe na mwendelezo muda wote. Kwa sasa ligi kuu bara imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya korona ambavyo inaelezwa ni wataalam kwamba vitasambaa kwa njia ama vinasambaa kwa njia ya hewa. Akizungumza na Salehe Jembe, lakini pia Talent Sport ofisa mhamasishaji ama ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa wamekuwa wakifuatilia maendeleo ya wachezaji kwa ukaribu, jambo ambalo linaleta matumaini kuwa kuwaona kila mmoja akitimiza kile alichoambiwa akifanye na mwalimu. Anasema kocha mkuu Luc Eymael alitoa program kwa wachezaji na kila mmoja anaionyesha kuwa anafanya kile ambacho ameambiwa, jambo ambalo linamaanisha kwamba tukirudi tutakuwa vizuri. Kikubwa kwa sasa ni kuona kwamba hali inarejea kama zamani na tutakuwa salama kwa virusi tunakuwa salama kwa virusi vya corona vinatufanya tunakosa mengi. Mashabiki pia wakiwa nyumbani ni muhimu kuchukua tahadhari, ndivyo alivyoweza kusema Antonio Nugaz namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, habari nyingine inaniambia habari nyingine inaniambia kocha Simba ngumu kuwafuatilia wachezaji kwa sasa, anakiri. Okay. Sawa, nikiangalia habari hii kwa undani zaidi ni kwamba Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba Sport Club amesema kuwa ni ngumu kuwafuatilia wachezaji kwa wakati huu kama wanafanya mazoezi au la. Kwa sasa ligi kuu kama nilivyokuambia hapo awali imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya corona, magonjwa ya corona. Anasema Matola anasema kwa sasa ni ngumu kujua kwamba wachezaji wanafanya mazoezi ama la, kutokana na mfumo wa maisha kuwa tofauti na kila mmoja kuwa na mtindo wake mwenyewe. Kinachotakiwa ni kwa kila mchezaji kuwa makini kufanya yale aliyoelekezwa ili awe bora na imara pale ligi itakapoweza kurejea. Suleiman Matola huyo anakuambia ni ngumu kufuatilia wachezaji. Sawa, kocha Stars, wachezaji ni muhimu kufanya mazoezi kulinda vipaji.
Naam, nikitazama pia habari hii kwa undani zaidi inanieleza kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesema kuwa wachezaji wanapaswa wasikae bila kufanya mazoezi wakati huu wakiwa hawachezi. Ligi kuu zikiwa zimesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, ambapo wachezaji wamerejea nyumbani kwao kuchukua tahadhari. Ndayiragije amesema wakati huu kwa kila mchezaji ni muhimu kufanya mazoezi ambayo yatawamfanya awe bora iwapo atapuuzia ni rahisi kiwango chake kushuka. Aina ya mazoezi inategemea pia na aina ya mechi ambazo alitoka kucheza kabla ligi hazijasimamishwa. Ni matumaini yangu kwamba wamepewa program na makocha wao, hivyo ni lazima wafuate, ndivyo alivyomaliza kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars. Nikukumbushe hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Nikiangalia upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa Chelsea na Napoli zaitaka saini ya Cavani. Bwana we, okay. Bwana, kunako medali za kimataifa ni kwamba Edinson Cavani maana matumaini ya kucheza La Liga katika msimu ujao wa ligi hii baada ya dirisha lililopita la Januari kukwama. Atletico ilikuwa mbioni kumkamilishia ama kukamilisha usajili wa star huyo kipindi cha Januari, lakini ilionekana PSG kuweka ngumu jambo japo ilikuwa amesalia na miezi 6 tu. Cavani mkataba wake unamalizika Juni 30 mwaka huu na sasa ataondoka kama mchezaji huru ndani ya klabu yake hiyo ambayo alidumu kwa muda mrefu. Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone amekuwa akihitaji nguvu katika safu yake ya ushambuliaji na amekuwa akimhitaji Cavani kwa muda mrefu. Huenda msimu ujao striker huyo akavalia uzi wa Atletico ambapo ama endapo mambo yatakwenda sawa, ingawa Atletico bado ina matumaini ya kumpa mkataba. Ni kwamba hata hivyo rais wa Atletico Enrique Cerezo alifunguka kuhusu dili la Cavani. Anasema wakati mwingine kwenye usajili wakati mwingine kwenye usajili wale ambao wanasainiwa ama wanasimamiwa na familia kuna kuwa na tatizo mara nyingine. Cavani katika masuala ya usajili wake amekuwa akisimamiwa na kaka yake pamoja na baba yake, na usajili uliopita alihusika zaidi kuelekea msimu ujao. Licha ya Cavani kutajwa kujiunga na Atletico, lakini amekuwa akihusishwa na klabu za Napoli, Man United na Chelsea. Okay. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine kwenye medali za michezo za kimataifa, naambiwa nyota Bayern Munich awapa somo wachezaji wenzake. Nikitazama habari hii kwa undani zaidi ni kwamba nyota wa Bayern Munich Joshua Kimmich amesema wachezaji kipindi hiki cha mapumziko ama mlipuko wa virusi vya korona wanatakiwa kutoa msaada kwa kuwasaidia waathirika. Tangu libuke janga hili la virusi vya korona, mastaa mbalimbali wa soka na michezo mingine wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kuhudumia waathirika, ingawa baadhi ya wachezaji wameathirika pia. Mastaa wa Bundesliga ambao wamejitoa kwa ajili ya korona mpaka sasa ni Kimmich mwenyewe, Lewandowski au sio, lakini Mats Hummels, Leroy Sane na Timo Werner. Pia klabu za Bundesliga haziko nyuma, kwani nazo zimejitoa kuchangia katika janga hilo kama Bayern Munich, Dortmund, RB Leipzig na Bayern wakitoa kiasi cha euro milioni 20. Kimmich anasema kama mchezaji unatakiwa kujitolea kwa namna yoyote kusaidia chochote kwa kipindi kama hiki kigumu. Tunajikusanya kujua ni namna gani tunasaidiana. Kama tukijitoa kusaidia, natumai kuwa tutasaidia watu wengi nje wenye uhitaji, hasa kipindi hiki kigumu. Naam, mambo yanakuwa kama hivyo, lazima kila mtu ajisaidie na asaidie wengine. Sawa, lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine naambia sababu ya Icardi kusepa Ufaransa hii hapa. Bwana, nikitazama pia undani wa habari hii inaniambia kwamba mchezaji wa PSG Mauro Icardi amesema ameamua kutimka Ufaransa na familia yake kurejea Italy na kujitenga kwa uhakikisha anaepuka virusi vya corona. Icardi kwa sasa anacheza PSG kwa mkopo akitokea katika klabu ya Inter Milan ya nchini Italia ambako ndiko familia yake ila ni raia wa Argentina. Nyota huyo amesema Nimeamua kurudi nyumbani na hapo tumeruhusiwa na kupewa tahadhari na serikali kwa kuhakikisha tunajiandaa, lakini pia tunajilinda kwa usalama zaidi. Nimerejea huku sababu ndipo familia yangu ilipo pamoja na mke wangu, hivyo tutaendelea kujitenga wenyewe mpaka pale ambapo mambo yatakuwa sawa. Nitakuwa hapa na familia yangu, ninaamini hili janga likipita na tutarudi katika maisha yetu ya kawaida, sababu hali sio nzuri. Ndivyo alivyoweza kumaliza Icard. Namna hiyo anakwambia anachukua tahadhari na familia yake ili mambo yaende sawa namna hiyo bwana. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye umenezima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi kufahamu kitu gani ambacho tumekuandalia. Kumbuka hii ni siku 7 za wiki, masaa 24 tuko live, lakini pia tuko live na maisha. Asante na nikutakie pia utazamaji.